Kuwa wa kwanza kupata habari zetu kupitia Zenj TV Online. Unachotakiwa kufanya ni kugonga neno subscribe, halafu bonyeza alama ya kengele. Pia unapoipata habari yetu, usisahau kusubscribe na kushare.
Mkuu wa kitengo cha pensheni jamii Zanzibar, Aisha Abasi Sefu, amesema kuwa pensheni jamii ni programu ya hifadhi ya jamii ambayo imeelezwa kupitia sheria ya wazee namba 2 ya mwaka 2020 sehemu ya 6. Ameeleza hayo katika zoezi la uhakiki wa wazee wanaopokea pensheni ya 20,000 kwa kila mwezi kwa lengo la kuwawezesha kujiridhisha uwepo wa walengwa wa zoezi hilo.
Lengo kuu la uhakiki huu tuliofanya kwanza ni kuwapitia wazee ambao ndo walengwa wetu na kuhakikisha uwepo wao, pamoja na kujua kwa wale ambao hawapo, labda wamefariki na taarifa zao zimekawia kufika ofisini, ni kujiridhisha kuwaona, manake kama wapo hawapo. Uhakiki huu umefanyika katika kituo cha Muungano ambapo ndani yake kuna shehia 13 na tulilenga kuwafikia wazee 1443 ambao wanapokea katika shehia hizo.
Aidha, Aisha amesema kuwa uhakiki huo ni sehemu ya msisitizo wa tekelezaji wa maelekezo ya Rais wa Zanzibar wa kufanya programu hizo kwa misingi ya uadilifu, ufanisi, uwajibikaji na kuwafikia walengwa kwenye maeneo yao.
Uhakiki huu pamoja na kuwa ni jukumu la msingi la kitengo cha pensheni jamii kufanya uhakiki, lakini pia ni pamoja na kusisitiza maagizo anayotoa Mheshimiwa Rais, ambapo katika hotuba zake mbalimbali anasisitiza kuwa wafanyakazi tuwe karibu katika kutoa huduma na kuzifikia kwa walengwa, lakini pia ni njia moja ya kukagua zile fedha ambazo zinopangiwa kwa programu hii zinawafika walengwa waliokusudiwa ili kuona matumizi mazuri ya fedha za serikali. Wakati wa zoezi tumeona changamoto kubwa tuliokutana nayo wakati wa zoezi hili ni kuwa kuna baadhi ya wazee ambao wameandikishwa katika shehia za huku, lakini kwa sababu moja au nyingine, pengine unaambua mgonjwa akachukuliwa kwa mwanae sehemu nyingine, kwa hiyo hatukuwafikia. Kwa hiyo kitengo kama kitengo kimejipanga kuendelea kuwafuatilia hawa wazee ili kujiridhisha uwepo wao. Kwa hiyo tuna fezi ya pili ambayo tutaendelea nayo kesho kuwafuatilia wale ambao pengine tumeambiwa wako mashamba au wako maeneo mengine nje ya hii shehia, na pia tunajaribu kuwasiliana nao uzuri ili ikiwezekana kama mzee yuko kwenye shehia nyingine basi tufanye uhamisho na kumpeleka katika ile shehia ambayo mzee sasa hivi anakaa.
Katika zoezi hilo pia kuna baadhi ya changamoto ambazo zinawakabili maafisa hao, sambamba na kuziomba taasisi husika kutoa ushirikiano ili kuondoa baadhi ya changamoto hizo.
Vitambulisho vingi vinaonekana vina umri mdogo, ukizingatia ukiona wazee wenyewe wengi tuliokwenda kuwatembelea bado ni wazee watu wazima sana. Kwa hiyo hii ni changamoto ambayo kitengo kama kitengo iko nje ya uwezo wake, ila tunaomba taasisi husika zijaribu kuwasiliana na kitengo ili tuone jinsi gani tunaweza tukawasaidia hawa wazee ili wakapata vitambulisho kwa mujibu wa ule umri wa mzee unavyoonekana.
Katika uhakiki huo, afisa ustawi wa wilaya mjini Mariam Mohamed Khair amesema pia wamepata kujiridhisha kutoka kwa wazee hao kwa wawakilishi wanaochukulia fedha hizo zinawafikia wenyewe.
Wazee wengine wako maeneo ya mbali, isipokuwa wadhamini wao ndio wapo karibu na kile kituo, huwa wanakuja kuwachukulia, halafu ile pesa wanakuwa wanawarushia. Katika mahojiano yetu hatujagundua kama kuna udanganyifu ambao unafanyika. Wadhamini wale pesa wanazifikisha kwa wahusika ambao ni wazee ambao waliokusudiwa kuwa katika hili zoezi.
Nao baadhi ya masheha wameelezea baadhi ya changamoto zinazowakabili katika suala zima la pensheni katika shehia zao.
Kutokana na baadhi ya watu wengine hawapo hapa, wamehama, lakini bado majina yao wazee wao wanachukuliwa pensheni hapa. Kwa hivyo wao wametupa tabu kuweza kuwatambua wengine kwa haraka haraka.
Tunashukuru serikali kuweka hii pensheni ya wazee wa 20,000 na alafu kitengo husika kufanya utafiti au hakiki halisi wa wazee ili kuwajua vizuri kama huyu yu hai, huyu amefariki, ili kuweza kufanya kazi kwa usahihi.
Changamoto nyingi inazotupata kwamba kuna watu ambao wanakuwa hawajafikiria kuingizwa katika pensheni.
Lakini wao midamu wanahisi wenzi wao wanakwenda bado kuchukua pesa, basi na wao wanakuwa wanataka kuandikwa, na unapomwambia boye bado, basi unakuwa ni matatizo. Mbona yule mmecheza naye, mbona yule yuko hivi anapokea kuliko mimi? Lakini pengine umecheza naye, lakini umri wake ulikuwa mkubwa yeye kuliko wewe.
Wakitoa shukrani kwa niaba ya wazee wenzao, wazee waliohakikiwa katika zoezi hilo wameishukuru Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar kwa kuwajali kwa pensheni hiyo, kwani imekuwa msaada mkubwa katika maisha yao ya kila siku.
Unachopata si haba, japo kipande cha shaba. Dawa ya huba mahaba, loksi dawa ya shaba.
Unaifurahia?
Naifurahia, naam. Hakuna dogo la riziki alokupa Mungu ifurahie.
Ndio, ushawahi kuikosa hata siku moja?
Sijawahi hata siku moja.
Thuwaiba Ali, Zenj TV Online.
Kuwa wa kwanza kupata habari zetu kupitia Zenj TV Online. Unachotakiwa kufanya ni kugonga neno subscribe, halafu bonyeza alama ya kengele. Pia unapoipata habari yetu, usisahau kusubscribe na kushare.
Zenj TV, tujivunie nyumbani.